Tangu mwezi uliopita, kaunti mbalimbali zikiwemo Kiambu, Kajiado, Murang'a, Uasin Gishu, Nairobi na Nakuru zimekuwa zikiripoti visa vya wenye kipindupindu. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, kaunti hizo kwa pamoja ziliandikisha visa 61 vya ugonjwa huo. Mapema mwezi huu, kaunti ya Machakos iliripoti visa 11 katika gereza la Machakos, huku idadi ya visa vya ugonjwa huo huko Murang'a na Nakuru ikiongezeka. Hali ya tahadhari ilichukuliwa ili kudhibiti ugonjwa huo. Hata hivyo, tahadhari hiyo haijazaa matunda Nairobi. Mgonjwa mmoja kutoka Muthurwa amelazwa katika hospitali ya Mbagathi ambako kuna zaidi ya wagonjwa 20 wa kipindupindu. Operesheni ya kunyunyizia dawa inaendelea katika soko hilo.
Nimefurahia vile serikali imeingilia hii maneno kwa haraka ndio kuzuia hii ugonjwa ienee, na ile mikakati yote wamefanya, nimeona ndio inafaa. Kwa hivyo tunashukuru serikali sana.
Wanaolengwa pakubwa ni wachuuzi wa rejareja na wale wanaopika chakula vibandani.
Asubuhi ya leo tulipata mtu mmoja alishikwa na ugonjwa na tukaandamana haraka haraka kama ofisi ya rais. Sisi kama serikali tutasema tutahakikisha hoteli zote zinafungwa hapa, kwa sababu tunataka tukue na maafa hapa.
Wananchi nao wamehimizwa wanawe mikono kabla ya kula na wanapotoka msalani.
Tumekuwa tukifanya sensitization. Kwa hivyo nafikiri tumewasensitize ya kutosha, hakuna mtu hajui vile anaweza jikinga na ugonjwa wa cholera. Lakini hapa kwa sub county yetu tumekuwa na like 5 cases, lakini kwa hawa wote hakuna ambaye amefariki.
Busara Naman, K24 saa 1.